Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya mchana yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na ninaenda kusoma katika kitabu cha Yohana sura ile ya 7 mstari wa 38. Maandiko yanasema, aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya uhai mpya kuachiliwa ndani ya mtu kwa Roho Mtakatifu. Tunapoongelea kwa habari ya maji yanayotiririka, ni karama za Roho zinazoachilia uzima ndani ya mtu. Nataka niombe na wewe mchana wa leo, kwa wewe mtu ambaye unaniambia kabisa kwamba mchungaji, ndani yangu naona kuna vitu vimekufa, ninatamani sana haya maji yaliyo hai yatoke ndani yangu. Sifa ya maji yaliyo hai kutoka ndani yako hufufua vyote vilivyo katika hali ya kufa ndani yako, kwa sababu hiyo ni karama ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Ule uhai unamiminika, maji ya vijito vya maji yaliyo hai vinamiminika ndani ya mtu. Kwa kuna hali ya ufufuo wa kila kilichokufa ndani. Ninataka nimsihi Roho wa Bwana niombe na wewe mchana wa leo kwa maombi haya mafupi lakini yenye nguvu za Roho Mtakatifu, yataachilia maji yaliyo hai, vijito vya maji yaliyo hai kutiririka ndani yako, na utaona ile amani iliyokufa itarejea tena. Utaona furaha iliyopotea itarejea tena. Utaona ile hali ya msongo wa mawazo ambayo imekufunika kuondoka mbele yako, hali ya kufeli, umeshindwa katika kazi, katika biashara. Utaona kuna vijito vya maji yaliyo hai vikimiminika na kutiririka ndani ya hiyo biashara yako. Utaona kuna changamko jipya, utaona wateja wapya wakija ndani ya biashara yako. Utaona kuna wazo jipya likija kwenye ufahamu wako, kwa sababu maandiko yanaeleza ukimwamini Mungu, na maandiko yamekwisha kusema mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yako. Kwa kuna kitu kinaenda kuzaliwa ndani yako mchana wa leo. Kuna maji ya uhai yanaenda kutiririka na kuachiliwa ndani yako mchana wa leo na Roho Mtakatifu. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa neema yako na rehema zako, e Mfalme. Asante kwa ajili ya nguvu zako unazoziachilia na neno lako la uzima uliloliachilia mchana wa leo, ikiwa katika hali ya kufunga na kutafuta uwepo wako, e Bwana. Ninakushukuru kwa neema yako, kwa maana vyote vilivyokufa ndani ya mtoto wako huyu unaenda kuviachilia vikaamke tena kupitia yale maji ya uhai, vijito vya maji yaliyo hai vinavyoanza kububujika ndani ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Mahali ambapo palikuwa na uharibifu, yale maji ya uzima, yale maji ya uhai yakamiminike na kuachilia uhai katika jina la Yesu. Ninatamka neema ya uhai ndani ya biashara iliyokufa. Natamka neema ya uhai ya katikati ya mahusiano yaliyokufa. Ninatamka maji ya uhai yatiririke ndani ya familia, ndoa iliyopoteza test. Roho Bwana, ninaomba ukaachilie maji yako yamiminike sasa, ukaiponye ile ndoa ambayo imepoteza muunganiko, ukaiponye ile ndoa iliyopoteza furaha na amani. Maji ya uhai yakamiminike katikati ya uchumba uliopoteza muunganiko, uchumba uliopoteza amani, mahali penye dhoruba, maji ya uhai, vijito vya maji ya uzima vikatiririke ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Kaikomboe ile ndoa, komboa yale mahusiano ya uchumba, ukalete amani katika jina la Yesu. Baba, asante kwa neema yako. Ninaomba Bwana amani ya moyo ikadhihirike ndani ya mtoto wako huyu, yale maji ya uhai yakalete amani ndani ya maisha haya. Ninauliza maji ya uhai yakalete afya kwa anayeumwa wakati huu. Mahali unaumwa, hali ya msongo wa mawazo, hali ya mauti, roho ya mauti, mawazo ya mauti yatokanayo na hali ya maumivu unayopitia, ninaamuru maji yaliyo hai ya uzima yamiminike na kububujika ndani yako na kuachilia uzima. Hautakufa bali utaishi, utayasimulia matendo makuu ya Bwana, na unaenda kupokea uzima.
utokao ndani ya Kristo Yesu. Kwa maana tunatembea kwenye ile sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu, iliyotuweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Unatembelea uzima huo. Natamka uzima ndani ya mwili wako na viungo vyako vya ndani vya mwili. Ninatamka vipokee uzima katika jina la Yesu. Natamka uzima katika ufahamu wako na tafakari zako, mawazo yako yakapokee uzima, yale maji ya uzima yakabubujike ndani yako kwa namna ambayo haijawahi tokea. Pokea neema ya Bwana katika jina la Yesu ya maji ya uzima kutiririka ndani yako kuanzia sasa. Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema yako kwa mtoto wako huyu. Sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu wangu ni mwema na mwaminifu na utashuhudia. Nataka ushuhudie ni nini kile Mungu amekifanya kwenye maombi ya mchana wa leo. Kama kuna jambo Bwana amelifanya, usikae kimya. Mwaibishe shetani na umpe Mungu utukufu. Na hakika Bwana atafurahishwa sana na neno la ushuhuda katika kinywa chako, kwa maana umejua ya kwamba yeye ametenda. Kwa hiyo mpe Mungu utukufu. Lakini pia unaweza ukashika sadaka yako kuikamilisha ibada, ukaiachilia sadaka yako kwenye namba zile ambazo huwa unaachilia kwenye madhabahu hii. Unaweza ukalipia kutoka kwenye ile lipa namba, ama ukaachilia sadaka yako kwenye namba nyingine ambayo ni 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na mchana mwema. Amen.